Katika mtaa wa Old Town mjini Mombasa, pwani ya Kenya, nakutana na Farida Shenga akiwa katika harakati zake za siku, na hapa anafanya usafi akijiandaa kuanza kazi yake ya kuendesha tuktuk. Kulingana na Bi Shenga, alijitosa katika shughuli hii mnamo mwaka wa 2005 baada ya mumewe kufariki. Hivyo basi jukumu kamili la kuilea familia yake likamwangukia.
Nilianza maisha kidogo yalikuwa yamenipiga chenga, bwanangu alifariki na nini. Sasa ikawa sina kazi ya kufanya. Kaenda kwa mama mwingine aitwa Tima, tukazungumza naye. Kanambia, Farida, waweza kupeleka tuktuk? Naambia nisaidie ikiwa itawezekana, hata kama ya mtu ni akanambia hapana, twende mimi nikakuchukulie tuktuk. Kenda naye mpaka dukani, kanunulia tuktuk, nikaanza kazi.
Biashara ya tuktuk kawaida ilionekana kama shughuli inayoongozwa na wanaume na wala sio wanawake, lakini hivi sasa mambo yameanza kubadilika, kwani idadi ya wanawake wanaoendesha vyombo hivi imeanza kuongezeka hapa Mombasa. Bi Shenga amekuwa dereva wa tuktuk kwa miaka 16 sasa.
Kuna kijana mwingine aitwa Amiri, aliona zile shida zangu, akanambia, Aunt Farida, kwa nini sikufundisha tuktuk? Nikamwambia ukinifundisha itakuwa uzuri zaidi. Maskini akawa saa 10 yuaja hapo, na yeye pia yuwapeleka tuktuk. Tukaenda pale Lighthouse siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne akanambia, angalia wewe nenda zako, peleka tuktuk. Sana sana mimi alfajiri huwa natoka nyumbani 6, niko Kongowea sokoni, kwa sababu sitaki ile kuoneshwa kejeli ama madharau. Kienda Kongowea pale Wakikuyu, Wakamba, Wajaluo wabeba mzigo mwenyewe na wapelekea. Sasa mwanamke Kiswahili sijakatuangusha, utaweza kupita mahali fulani kama alikuwa huyo mwanamume, kama ajali imetokea itatokea, imejaliwa. Yeye ankwenda driving na mimi nakwenda driving.
Anapokuwa barabarani, dereva huyu anakuwa ngangari sambamba na madereva wa kiume. Ijapokuwa matunda ya kazi yake yameanza kuonekana, lakini mama huyu wa watoto watatu anasema mwanzoni haikuwa rahisi kufanya kazi hii katika jamii ya kihafidhina ambayo wanawake huepuka majukumu yanayotawaliwa na wanaume hapa Old Town.
Kusema kweli ilikuwa kama matusi na maneno, watu wakisema Farida ajifanya jabari, ajifanya mwanamke afanya kazi ya kiume, hafanyi kazi yule watafuta wanaume. Kamwambia mimi mwenyewe ndo najua nafanya nini.
Hivi sasa Bi Shenga ni zaidi ya mama kwa watoto wake, ambaye pia amekuwa mfano wa kuigwa katika jamii anapoendelea kuijengea familia yake msingi bora wa maisha.
Ndio yeye kama superwoman vile. Nafanya tuktuk, natuletea sisi riski halali. Ya struggle kivake, tukikua kila tukimwona yeye venye anafanya na sisi tufanya kama yeye.
Na hapa pesa iko, hata kama corona iko, lakini hukosi shilingi 200, 300 mpaka 500 wapata kwa siku. Alhamdulillah. Lakini wanawake wenzangu, tokeni tufanyeni kazi. Hakuna kazi ya mwanamke wala mwanamume.